Utaniua.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Alafu mama mwingine Fatuma, jaribu kujielewa saa zingine. Ushaelewa? Fatuma, sio kama sitaki kusaidia, lakini angalia situation tulio nayo hapa nyumbani. Eh? Alafu masuala ya mimba tena. Sawa. Mimi hela nitakupa. Ili ujifikirie muda mwingine. Lakini ujue bado tuna mzigo mzito ya kubeba.
Jawa mwanangu, za huko.
Nzuri.
Vipi, umefanikiwa?
Mama, ni mtihani. Tena mtihani wenyewe wala sio kidogo.
Haya, mtihani gani tena huu? Ina maana umeshindwa?
Sio kama labda nimeshindwa na wala sio labda zingine sikwenda. Nimekwenda, lakini Buzuru niliyemzoea na niliyemwona huku wala sio yeye. Yaani kila nikijitahidi kumchunguza labda nitaambulia chochote kile. Wapi? Na alivyoniambia kwamba kuna zawadi ambazo amemwagizia cha usiku aniletee. Nafikiri kaniletea hizo zawadi. Subutu. Yaani pale nilichoambulia mimi alinichukia na mwisho kabisa na kuamua kunitimua. Yaani sijui kwa sababu gani Buzuru anafanya vitu kama hivi.
Sasa ina maana mwanangu atakuwa yuko wapi? Au kweli atakuwa yuko mjini?
Yaani mimi ninachohisi kuna uwezekano labda saa nyingine Buzuru na cha usiku watakuwa wameachana. Tena wameachana kwa ugomvi mkubwa tu. Na ndio maana Buzuru anashindwa kuja kukuambia.
Kwa nini umewaza hivyo?
Mimi huwa nasikia wasichana mara nyingi huwa wakitoka kijijini na kwenda mjini, na wakishauona mji tu wakakutana na wanaume wenye pesa huwa wadharau wapenzi wao.
Hivyo inawezekana ikawa hivyo kweli. Eh? Na kama ni hivyo, kwa nini Buzuru ashindwe kuniweka wazi? Eh?
Mama, naomba mpeleke hospitali.
Ni kweli mwanangu, ni wajibu wangu kweli mwanangu nikupeleke hospitali. Lakini kwa hali nimekuwa nayo mwanangu, tesa wapi mimi? Leo ni goti limenichachama, goti linaniuma mwanangu hatari. Yaani ni goti leo limekamata kwa kweli. Sitoweza mwanangu kupeleka. Mwambie kakako akupeleke mwanangu.
Mama, yaani wewe umekuwa kama umjui Kasani. Mimi nipeleke leo Kasani.
Kwani asikupeleke? Si kaka yako yule.
Yaani hela yenyewe tu mtihani. Atasema hapo nitoke mguu mpaka hospitali. Atakataa.
Hapana bwana. Hawezi kukataa, ni kaka yako mwanangu. Ila wewe ndo unakuwa unajishuku, unajua labda kakako kila unalofanya apendeze nalo. Lakini hawezi kukatalia.
Mama, wewe unasema tu. Kasani huyu, huyu.
Asani. Asani.
Mama.
Hebu njoo baba.
Mama.
Dada yako hapa anajisikia vibaya eh? Sasa unajua anataka aende hospitali, kwa alikuwa anaomba umsindikize hospitali. Mimi hali yangu sio nzuri baba.
Mama, siendi. Kama vile alivyokuwa anatoka hapa anapandisha kule juu mwenyewe, hivyo hivyo aende mwenyewe.
Maneno gani unaongea Asani hayo?
Mama, nimesema siendi. Niache kwenda kupiga misele yangu mama, nimpeleke huyu. Hapana. Msaada niliompa mama unatosha.
Mbona unanivunjia adabu mwanangu? Unajua ni dada yako afu mimi nakutegemea sana wewe.
Mama, kama ni heshima mama, mimi nakupa heshima tu kama mama. Lakini kwenye swala hili mimi hata uniambie vipi mama, mimi siendi. Kama kuna lingine niambie. Unataka kunituma wapi? Nitume.
Buzuru, nimekuwa nikifanya kazi na wewe kwa muda mrefu sasa na kukufanya kuwa mtu wa karibu yangu. Lakini kuna kitu nahitaji kujua kutoka kwako.
Kwa sababu kuna leo na kesho. Hivi wewe ni mtu wa wapi hasa? Hmm?
Mimi natokea Tabora, wilaya ya Urambo, kijiji cha Usoke. Na huko ndiko nilikozaliwa haswa, na huko pia ndiko nilikotokea.
Maisha yana falsafa ndefu sana, na kila jambo unalolifanya ni lazima uweke paka.
Unamaanisha nini Mama Afrika?
Nenda kalete mkoba.
Siendi mama.
Ah, sawa, kama hutaki nitampeleka mwenyewe.
Hapana mama. Hauendi popote. Goti linakuuma, kaa upumzike. Mwache aende mwenyewe. Mama, mbona unajihurumia lakini? Hauendi sehemu yoyote.
Wewe hutaki kumpeleka. Nafikiri nitampeleka. Nitaenda, nitachechemea mpaka nitafika.
Mama, hauendi popote. Mwenye shida ufuata huduma. Siendi mimi.
Lakini sio kosa lake, kosa lako wewe. Umemkosea sana kakaako. Umemtia aibu kubwa. Yaani mimi tu ndo kwa sababu mzazi sina jinsi. Nitafanyaje? Eh? Nimeamua tu kufumbia macho ya mambo kwa sababu najua wewe ni mwanangu. Laiti ingekuwa mtoto wa dada yangu, mtoto wa ndugu yangu, mimi sasa hivi nishakuwa nenda kwenu. Ni aibu. Hana haki akatae. Umemkosea sana mwanangu, sana. Hebu fikiria sasa unafanyaje sasa? Eh? Haya, kajiandae tena uende. Mimi siwezi mwanangu, goti linaniuma sana. Sawa mama? Umesikia Fatuma?
Sawa, nimekusikia.
Hodi. Hodi. Wenyewe. Yaani huyu mshenzi na babu yake hawapo. Lakini nasema ipo siku nitawakuta tu. Watanijua mimi ni